Zulkarnaini alikuwa ni mtawala, mtawala ambaye hakumiliki nchi, kamiliki ulimwengu mzima, kila kitu kipo katika miliki yake. Alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini Zulkarnaini alipotaka kufa aliwaambia watu wake, Zulkarnaini aliwaambia watu wake, mimi Zulkarnaini nitakapokufa, mkinitia katika jeneza, basi mikono yangu itoeni nje iwe inaning'inia, ili watu waone kama mimi sijaondoka na lolote katika hii ardhi. Vile nilivyokuja ndivyo ambavyo nimeondoka, na ufalme wangu nilokuwa nao na utajiri wangu nilokuwa nao, nitieni katika jeneza, mikono yangu iwe inaning'inia nje, ili watu waone kama mimi na utajiri wangu nilokuwa nao sijaondoka na kitu. Vile nilivyokuja ndivyo ambavyo nimeondoka, kwa sababu ma indakum yanfad wa ma indallahi bakin, vyote vile ambavyo mtavikushanya katika dunia hii ni vyenye kumalizika, ni vyenye kuondoka, lakini yale ambayo mtayatanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ndiyo yenye kubakia. Lakini bil asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa sana, leo tumeghafilika, dunia imetuchukua, dunia imetuchukua kiasi kikubwa sana. Inafikia hatua mtu muda kukaa msikitini dakika 5, dakika 5 akajifundisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu muda huo hana, mtu muda huo hana. Lakini mtu muda tu wa kukaa maskani, pengine na gazeti akawa anasoma au akawa anachezea simu, muda huo anao. Watukufu wa Kiislamu, huu ni mtihani mzito sana, na ndio maana akasema mshairi, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaja wenye akili. Inna lillahi ibadun futana, hakika Allah anawaja wenye akili. Talaqu dunya wa khafu lfitana, walipa talaka hii dunia kwa kuhofia fitna ambazo zimo katika dunia hii. Nadharu fiha falamma alimu, walikaa wakaangalia pindi walipojua, kama annaha laisat lihayyi watana, kama haya maisha ya dunia kumbe ni maisha ya mpito, ni maisha yenye kumalizika. Jaaluha lujatan, wakaifanya dunia kama mawimbi ya bahari. Wattakhadhu salihal a'mal fiha sufuna, wakachukua matendo mema sasa wakayafanya kuwa ni jahazi ya kuvukia katika bahari hiyo. Lakini kwa masikitiko makubwa sana leo watukufu wa Kiislamu tumeghafilika na dunia.